Haya.
Mheshimiwa Baba Askofu,
Kaupendelea.
mkuu wa kanisa Baba Askofu Dr. Shoo pamoja na Baba Askofu Dr. Mbilu, mkuu wa kanisa wa Dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki, tuna jambo moja la kwanza kabisa tunawasihi, tunamuomba Baba mkuu wa kanisa aweke kumbukumbu ya kupanda mti kabla hatujaingia ndani na kufanya yoyote. Kwa naomba nimkaribishe sasa mkuu wa chuo atuelekeze mahali ambapo pameandaliwa rasmi kwa ajili ya shughuli hiyo.
Pasue huo udongo. Usikate mshipa wa damu.
Sasa mmejivaa bila kukatia matumbo ya watu.
Rarua tu. Wanafunzi sana. Tunaotesha mti huu matunda pate kukua na
Malipuko yake yaletewe.
Ya, uzao wa kwanza tutakuletea malipuko hapa.
hey.
Kabisa.
Asante. Haya.
Jinsi ambavyo sijakaweka.
Nani yuko first year hapa?
Huyu Asha Yunus.
Nani rafiki? Wewe ni Asha Yunus.
Asha Yunus.
Sasa Asha Yunus, this is going to be our tree, okay? And that means I leave you here and I ask you to water and take care of this tree. I'll come back to check. Right?
So make sure.
Okay, thank you.
Agreed? Let's do it like this. Nani anakata? Njoo kata. Asha Yunus ata take care of this tree. And then you invite me to your graduation, right? Very good. God bless you. Asante sana. Haya, anza kazi sasa. Make sure.
Haya, uteuzi tayari. Kwa hiyo anakuwa exempted kutoka duties za
Kazi yako ni kutunza mti wako na askofu, sawa eh?
Ndio.
Eh. Apate exempted.
Kutoka all other duties. Weka ingie ndani. Oh, you are so good. Yeah. Asante.
Haya, asante.
Asante.
Karibuni kuyala matunda.
Haya, Asha, endelea na kazi.
Endelea na kazi.
Kazi iendelee, sawa eh?
Kazi endelee.
Kwa majina naitwa Asha Yunus. Mimi ni mwanafunzi wa udaktari katika chuo cha Bumbuli. Ni mwanafunzi ambaye nimekabidhiwa mti na mkuu wa KKKT na nimefurahi kulipokea jambo hilo. Nitautunza na nitahakikisha hautakufa.
Lakini pia sitasahau aliomba ahadi yake, nitamwalika kama alivyotaka nimwalike katika kipindi cha mahafali tulikuwa tuna graduate. Kwa swala la mti na watumainia utakuwa na matunda tutakula.
Naitwa Gerard Mng'ong'o, ni mkuu wa chuo cha Bumbuli, chuo cha afya na sayansi shirikishi Bumbuli. Leo imekuwa ni siku kubwa tena ya pekee sana katika chuo chetu kutembelewa na mkuu wa kanisa Dr. Frederick Shoo. Kwa kweli imekuwa ni siku ya baraka sana kwetu. Tunashukuru sana na tunashukuru kwa mawaidha yake aliyotuachia, na sisi tunamuomba Mungu ampe maisha marefu na azidi kumpa hekima katika utumishi wake, na sisi tunaahidi kwamba yale ambayo ametuelekeza na kutunasihi tutaendelea kuyazingatia. Kwa sasa kwa kweli chuo chetu ni chuo kizuri, ni chuo cha muda mrefu tangu mwaka 1952 kipo hapa, na tunazo kozi tatu sasa. Tuna fani ya utabibu, tuna fani ya maabara na tuna fani ya ufundi stadi, yani VTC. Kwa hiyo tunakaribisha wote ambao wangependa kujiunga na chuo chetu, tunawakaribisha sana. Ni chuo kizuri, kina walimu wazuri wazoefu na ada ni nafuu.